Soma kitabu cha Mathayo 20 ngapi?
26.
Mstari wa kwanza. Karibu.
Amen. Mathayo 26 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Wakati ule wakuu wa makuhani,
Maneno haya wakati Yesu anawaambia wanafunzi, aliwaambia lakini pamoja na Pasaka, kabla ya siku mbili mwana wa Adamu atasalitiwa. Atasalitiwa. Atafanya nini? Atasalitiwa. Endelea.
wakati ule wakuu wa makuhani
Lakini wakati huo huo wakuu wa makuhani
na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
jina lake Kayafa,
jina lake Kayafa.
wakafanya shauri pamoja.
Wakakaa wale wazee wa vikao, wakafanya shauri. Maana ya shauri ni majadiliano. Wakaanza majadiliano ya hapa na pale kwa ajili ya kumkamata Yesu na kumuua. Endelea.
Wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri kwa pamoja
ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
ili wamkamate Yesu kwa hila. Maana ya hila, yani kwa uhasama. Vikao vilivyokaa ni kwa ajili ya kuweka uhasama au kuweka majadiliano ili waweze kumwangamiza Yesu bila kosa, bila sababu. Naomba unielewe vizuri kwa muda mfupi. Sema amina kubwa nisikie tena. Hamna shida inayokufuata mwanadamu pasipokuwa na vikao vya watu watano au wanne au watatu. Sema amina kubwa nisikie tena. Unapoona mambo yako hayaelekei kuwa mazuri, elewa kuna watu wamekaa kuweka mashauri. Sema amina kubwa. Naomba unisikilize vizuri. Endelea.
Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu,
Lakini wakasema isije ikawa wakati wa sikukuu,
isije ikatokea ghasia katika watu.
pasije pakatokea vurugu katika watu.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma.
Soma kama mwelewa, soma vizuri kwa kikomo watu waelewe. Wengine hawana elimu kama yako. Rudia hapo.
Amen. Naye Yesu alipokuwa Bethania
Naye Yesu alipokuwa Bethania,
katika nyumba ya Simoni mkoma,
wakati huo Yesu katika nyumba ya Simoni mkoma kule Bethania, hawa wazee nao na makuhani walikuwa wamekaa vikao vyao vya majadiliano ili waweze kumuua Yesu. Wakati wanakaa vikao, Yesu alikuwa ameshajua kitakachotokea. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa
Mwanamke mmoja mwenye kibwete cha thamani kubwa
alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
akamkaribia Yesu Kristo, akachukua mafuta mazuri ya marhamu akayamimina kichwani kwake yule mwanamke, akamsogelea Yesu pale chakulani.
Wanafunzi wake walipoona
Wanafunzi wa Yesu walipoona wakachukia, wakasema,
wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
wa nini upotevu huu?
Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa
Maana marhamu hii inaweza kuuzwa
kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
na fedha hizo wakapewa maskini.
Yesu akatambua,
Yesu akatambua mahojiano ya wanafunzi wake, akawaambia,
akawaambia, mbona mnamtabisha mwanamke?
katika maneno yangu haya ninakwenda kukuombea maombi na wewe ya kuwa na hisia, hata adui akisogea unajua hapa kuna maadui, unatakiwa kurusha moto. Sema amina tena ya imani. Oh, rabasaka. Nisikilize vizuri. Yesu akatambua maneno ya wanafunzi wake, akasikia yale maneno wakimlalamikia yule mwanamke, Aliyejipaka marhamu, manukato, mafuta mazuri kichwani mengi. Wanafunzi walipoona amejipaka yule mama mafuta mengi kichwani, wakaanza kunung'unika, wakasema mafuta haya ya thamani, Mariamu haya ya thamani, ni bora yangeuzwa wakatafutwa watu maskini wakapewa kuliko kuyamwaga kichwani. Endelea.
Yesu akatambua akawaambia,
Yesu akatambua akawaambia,
mbona mnamtabisha mwanamke?
mbona mnamtabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi,
Kwa maana siku zote mnaishi na maskini nyumbani kwenu,
lakini mimi hamnami siku zote.
lakini mimi hamko na mimi siku zote.
Kwa maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo,
Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo
ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa ajili ya maziko yangu. Yesu alikuwa ameshajua kwamba nitakwenda kukamatwa na kwamba nitakwenda kuuawa, ya kwamba nitasalitiwa, ya kwamba nitaonewa. Lakini pamoja na yote Yesu hakuwa na kigugumizi kwenye moyo wake. Aliyajua kabla ya, lakini akawa tayari moyoni mwake, akawa anamwamini Mungu, anaelewa hata kama akitendeka hatafanya chochote, na kama watamua, akawa na imani ya kufufuka. Sema amina kubwa nisikie tena, uwe na imani. Mwambie wenzako uwe na imani kama ya Yesu Kristo wewe. Shuhudia hiyo imani alionayo Yesu. Endelea.
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote,
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote wa dunia,
tendo hilo alilolitenda huyu halitatajwa, tendo hilo alilolitenda huyu
tendo hilo alilotenda huyu
litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Huyu mama, tendo la kuweka mafuta kwenye nywele na kwenda kumpaka Yesu mwili wake ili kwa maandalio ya kuzikwa, tendo hilo haliwezi kusahaulika popote. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini ukumbuke mama huyo mwanamke alikuwa ni kahaba mkubwa. Wanafunzi walimjua kwamba huyu ni kahaba anayejiuza. Walimjua huyu mtu si salama. Wakaona kuwa Yesu kama ni mtenda dhambi na yeye, kwamba kama mtu huyu anaweza kumpaka Yesu mafuta na huyu mtu ni mtenda dhambi, kwa sababu gani? Kwa sababu ipi? Kwa nini mtu huyu mtenda dhambi anaweza kumpaka mafuta Kristo? Maswali yakatapakaa mji mzima. Inawezekanaje Yesu akala chakula sehemu moja na huyu mama mkahaba, na huyu mama kahaba ndio akapaka mafuta ya Mariamu ndio kwenda kumpaka Yesu katika mwili? Lakini Yesu alipopakwa, yeye akasema haipo sababu ya kujaji kitu chochote kile. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Umeelewa vizuri? Kwa wanafunzi hawa walianza kuguna miguno mingi kwa sababu walikuwa wanamjua yule mama si mtu salama. Endelea.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara,
Lakini wakati huo mmoja wa wale tendashara,
jina lake Yuda Iskarioti,
jina lake Yuda Iskarioti,
aliwaendea wakuu wa makuhani
aliwaendea wakuu wa makuhani akasema,
akasema, ni nini mtakachonipa
ni nini mtakachonipa?
nami nitamsaliti kwenu?
Wakati ule Yesu anakwenda kupakwa mafuta, yuko chakulani, Yuda alikuwa bado yuko pale. Lakini baadaye Yuda aliondoka kwenda kwa wale watu kwa ajili ya kuweka kikao ili fedha zitolewe na msaliti Yesu Kristo.
Lakini Yesu alikuwa ameshajua kwamba ipo saa nitakufa. Kwa haya mafuta ya Mariamu yatakuwa ni kwa sababu ya mwili wangu huu baada ya kuzikwa. Ndio maana nasikia kifo cha Yesu ni ondoleo la dhambi, ni ondoleo na ni msamaha. Kuna watu wanakwenda kusamehewa, na kuna watu wanakwenda kufunguliwa mateso yao, na kuna watu wanakwenda kuanza maisha mengine tena, na kuna watu wanakwenda kuwa na imani kubwa zaidi ya mwanzo, na kuna watu wanakwenda kumiliki maisha yao mazuri kwa damu ya Yesu. Kama utaelewa maana ya Ijumaa Kuu ya leo, lazima baraka zitaendana na wewe, uponyaji utafuatana na wewe. Hata kama ulitenda mabaya, amini unasamehewa katika jina la Yesu. Rudia hapo.
Akasema, ni nini mtakachonipa
Akasema, ni nini mtakachonipa
nami nitamsaliti kwenu?
na mimi nitamsaliti kwenu?
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Yuda ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unaposikia matenashara, wale walikuwa ni wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, watu waliokuwa wakiwaamini Yesu kwa 100%. Lakini ndani ya watu wao akatokea mmoja mwenye tamaa, ili wafundishe wote kwamba upaswi kumwamini kila mtu. Hata kama ni mtu unasali naye hapa, sawa, mpe 40% ya kumwamini. Usimpe habari zako za maisha yako, usimpe habari za mapito yako, usimpe habari za chochote kile ambacho kinakuhusu wewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Wa kumpa habari zako ni Mungu peke yake. Sema amen. Mbona useme amina nisikie? Kuna watu wana mioyo mibovu, unampa ndo anafurahi, unampa ndo anakutangaza, unampa ndo anakuongezea maneno ya kukatisha tamaa, unampa zako ndo anamtafuta na mchumba wako anampa umbea, unampa habari zako anamtafuta mume wako anamkandamiza na umbea. Sema amina kubwa nisikie tena. Unaficha habari zako. Huyu Yuda alikuwa ni mwanafunzi kabisa kati ya wanafunzi 12, lakini ndio akajichomoa kule, akaenda kwa hao wapuzi, akaenda kwa hao wazee na makuhani, wakaenda kujadiliana atapewa kiasi gani cha fedha au atapewa zawadi gani ili aweze kumsaliti Kristo. Rudia hapo.
Yuda akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Yuda akasema, mtanipa kitu gani na mimi nitamsaliti kwenu?
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Wale wakuu wa makuhani na wale wazee wakampimia nini?
Vipande 30 vya fedha.
Vipande 30 vya fedha.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Toka amepewa vipande vya fedha, maana vipande vya fedha alipewa tokea jana. Alipopewa vipande vya fedha, Yuda akabadilika, akawa boss. Yuda ndiye aliyemuuza Yesu Kristo kwa Wayahudi. Yuda baada ya kuchukua vipande 30 vya fedha akaanza kutafuta mbinu za kuweza kumsaliti Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu nakwambia kwamba adui anapotaka kukumaliza haanzi leo, anaanza muda mrefu. Unapoona magonjwa yanakuingilia kwenye mwili wako hayajaanza leo, yameanza muda mrefu, unatafuta muda mwingi. Sema amina. Unapoona mpaka ametimia magonjwa ujue yameanza muda mrefu. Unapoona mtu amekufa kwa kurogwa ghafla, kuchukuliwa msukule, hajaanza kurogwa siku hiyo hiyo, wamesha muanza muda mrefu. Sema amina kubwa nisikie tena. Hata Yuda baada ya kumuuza Yesu akaanza kutafuta ujanja wa kuweza sasa Na kumweka hadharani wale Wayahudi wamjue ili wamuue Kristo. Sema amina kubwa nisikie tena. Baada ya kupimwa vipande 30 vya fedha, akaanza ujanja ujanja kutafuta mbinu kwenye vikao, anahudhuria kijanja, yani anakuwepo kama hayupo, lakini Yesu akawa ameshajua. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu,
Hata siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu,
wanafunzi wake wakamwendea Yesu
wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia,
wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
ni wapi unapotaka tukuandalie Pasaka?
Yesu akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani,
Yesu akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani, mwende mkamwambie yule mtu, mwalimu anasema
mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, majira yangu ni karibu.
nini? Majira yangu ni karibu,
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza,
Wanafunzi wakaenda kuenda mpaka kwenye ile sehemu waliokuwa wameelekezwa na Yesu Kristo, wakaenda wakaandaa mazingira mazuri kama walivyokuwa wameagizwa. Endelea.
wakaiandaa Pasaka.
Wakaenda kuiandaa Pasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani
Kulipokuwa jioni, Yesu akaketi chakulani
pamoja na wale thenashara.
pamoja na wale thenashara,
Nao walipokuwa wakila,
nao walipokuwa wakila, Yesu akasema, amini nawaambia,
alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
mmoja wenu katikati yenu atanisaliti. Hebu mtikise mwenzako begani, mwambie mmoja wenu kati yenu atanisaliti. Mwambie adui wa mtu ni wa karibu sana, hatoki mbali sana. Mwambie unayekula naye na kuishi naye na kutembea naye, unayecheka naye na kumwamini sana, inawezekana akaja kuwa ni adui wa karibu sana. Sema fire tena. Katika maombi haya nitafanya maombi haya, nitahakikisha tunapindua kila uharibifu wa maadui. Sema amina tena. Endelea.
Wanafunzi wakahuzunika sana,
Wanafunzi baada ya kusikia maneno yale ya maumivu ya Yesu wakahuzunika,
wakaanza kumuuliza mmoja mmoja,
wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, Bwana, au ni mimi hapa?
ni mimi Bwana? Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe.
Yesu alikuwa ni mjanja sana. Naomba upate hekima kubwa katika maombi ya leo. Naomba upate hekima katika jina la Yesu Kristo. Mwanafunzi mmoja akaanza, Baba, au ni mimi labda, inawezekana nisijijue, au ni mimi labda Bwana. Akafuata mwingine, au ni mimi Baba. Akafuata, au ni mimi labda, au ni wote wakaanza kujishuku. Yesu hakuongea chochote, maana hana wasiwasi, lakini alishaongea, katikati yenu yuko mmoja ni msaliti wa maisha yangu. Hakuongea chochote. Wakaanza kusema, au ni mimi Yesu, au ni mimi labda Baba. Yesu akusema hapana, si wewe, hapana, si wewe. Alianza wa kwanza, au ni mimi, au ni mimi, au ni mimi Baba. Lakini Yuda ame cool down, no way. Eli namwangalia tu, au ni mimi? Yuda anaangalia tu, yuko pale chakulani. Maana mpaka Pasaka inapokwenda kuliwa, Yuda ameshajua na yuko pale pale. Aya, my God. Nasema wabaya wako wote wakaumbuliwe katika jina la Yesu. Wabaya wako wote wakaumbuke, waishiwe damu, wasemeshwe, wagelegele huko, wapandike, wapate utakaso, wapate laana isiyosikia tiba, wapate magonjwa sugu, wengine wawe vipofu kwa damu.
Au ni mimi Baba? Au ni mimi Bwana? Endelea.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe
yeye aliyetia mkono wake pamoja na mimi katika kombe
ndiye atakayenisaliti.
ndiye atakayenisaliti.
Mwana wa Adamu aenda zake
Mwana wa Adamu aenda zake
kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye atamsaliti mwana wa Adamu.
kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu.
Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Ingelikuwa heri kama mtu yule, ni heri asingezaliwa. Yesu anaongea maneno ya uchungu. Ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu. Ni heri mtu yule asingelizaliwa. Leo nakuunganisha katika maombi. Hata kama majibu yako yalichelewa, yataharakisha katika jina la Yesu. Na kuunganisha katika msalaba wa Yesu Kristo. Sema amina basi ya imani wewe nione. Endelea.
Yuda yule mwenye kumsaliti
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi hapa.
akajibu akasema, ni mimi. Rabi akamwambia, wewe umesema.
Rabi akamwambia, wewe umesema.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate.
Nao walipokuwa wakila, Yesu akata. Hata yule Yuda na yeye akasema, Rabi, ni mimi Baba. Mimi nakwambia adui unaweza kuwa unaishi naye anakuchekea. Hebu mtikise mwenzako begani, mwambie changamka, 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 changamka. Mwambie tupo kwenye mapambano, changamka. Mwambie amini kushinda vita, changamka. Mwambie usikiri kushindwa, changamka. Mwambie amini kushinda kuanzia wakati huu. Mwambie hata kama wabaya wako hujawajua, mwambie utawajua na watatabika. Mwambie watateseka na watakufa. Say amen. Adui hawana haya. Wengine uko nao kazini, ni mimi Rabi, ni mimi. Hivi ni mimi. Kuna watu wananielewa hapa na wanaonielewa hapa, kuna hatua wanapiga ya imani kubwa. Pokea neema ya uelewa kwa damu ya Yesu. Ehe,
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi.
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi.
Rabi akamwambia, wewe umesema.
Rabi akamwambia, wewe umesema.
Nao walipokuwa wakila chakula,
Nao walipoanza kula chakula,
Yesu alitoa mkate,
Yesu akatwaa mkate, akaubariki, akaumega,
akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle mkate huu,
akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu.
huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
itakayomwagika msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa
tangu sasa uzao huu wa mzabibu,
tangu sasa uzao huu wa mzabibu
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi
hata siku hiyo mpya nitakayokunywa pamoja nanyi
katika ufalme wa Baba yangu.
Akamwambia,
Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili ya usiku,
ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji
Kwa ajili ya usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji
na kondoo wa kundi watatawanyika.
na kondoo watatawanyika.
Lakini baada ya kufufuka kwangu
Baada ya kufufuka kwangu
nitawatangulia kwenda Galilaya.
nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, watakapochukizwa wote kwa ajili yako,
Petro akajibu akamwambia, kwamba nini? Watakapochukizwa wote kwa ajili yako,
mimi sitachukizwa kamwe.
mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe usiku huu kabla ya kuwika jogoo
Yesu akamwambia Petro, amini nakwambia Petro, wewe hapo kabla ya usiku huu kuwika jogoo utanikana mara tatu.
utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe,
Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe,
sitakutukana kamwe.
sitatukana kamwe.
Petro akajibu akamwambia,
Hivi wapendwa, mnanielewa vizuri au mmechoka nini? Mmechoka? Leo ni Ijumaa Kuu, lazima nikufundishe. Sema amen. Hata nikienda kukuombea unafunguliwa. Sema amina tena. Mwambie jirani yako acha kusinzia, penda mafundisho. Sema kila sadaka hazitafanya kazi za dunia. Sema sadaka